Fitness. Mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika gym inaitwa Dona Anasif Gym iliyopo maeneo ya Kinondoni. Hapa nimekuja kumtembelea na kumwona bondia Lulu Kayenge.
Kayage.
Lulu ambaye ni bondia wa muda mrefu sana wa kike na wa hapa nyumbani Tanzania, na ambaye hivi juzi kati alikuwa ameenda nchini Ujerumani kwa ajili ya shughuli zake mwenyewe ambazo atatueleza hapa kiundani zaidi nini alichoenda kufanya kule na nini alichoenda kutuwakilisha sisi kama Watanzania kupitia katika fani ya mchezo wa boxing hapa nyumbani, na nini matarajio yake sasa na baadaye katika harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa.
Kayage.
Mambo vipi Lulu?
Poa.
Inakuwaje?
Safi.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Habari za majukumu?
Nzuri.
Ya, hebu tuambie kwanza, tulipata taarifa na tetezi kwamba ulikuwa umeenda nchini Ujerumani. Sasa hebu unaweza kutuambia Ujerumani ulienda kufanya nini?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mweza wa yote. Bila yeye kunipa afya, nguvu na mamlaka ya mimi kuwa huru, nisingeweza kufanya kile ambacho nimefanya. Kwa karibuni nilikuwa nchini Ujerumani, nimekaa kule kwa muda wa miezi 3 na bado safari inaendelea. Nilichukuliwa hapa na Wajerumani kwenda kuigiza movie ya action, ambapo kwa tuseme kwa Afrika wanawake ni mimi ndo nimeshiriki kwenye hiyo movie, na upande wa mabondia dunia nzima mimi ndo nimeshiriki kwenye hiyo movie ambayo ni movie ya kawaida ya action, lakini upande ina stories za kawaida, lakini kuna kipande ambacho wataigiza kitaeleza mambo ya boxing, ambapo mimi ndo nimeshiriki humo kama bondia ambaye nawakilisha mabondia wengine wote.
Vizuri sana. Ya, kwa maana hiyo umekuja kwa ajili ya mapumziko mafupi na utarudi tena kuendelea na shughuli zako, au umekuja ndo umerudi nyumbani moja kwa moja?
Hapana, nimekuja kwa mapumziko mafupi, nimekuja na likizo ya miezi 3 ambapo kule theater zote tulizokuwa tunafanyia kazi zimefungwa kwa sababu ya corona. Kwa hiyo tumepewa mapumziko ya miezi 3, alafu tutarudi tena kuendelea na majukumu ya kawaida ya kuendelea na action inayoendelea mpaka tufike level ambayo wao wanaitaka ifike.
Vipi kuhusiana na mchezo wa boxing hapa nyumbani? Nini matarajio yako na unategemea kufanya nini? Kwa sababu ni bondia mzoefu wa muda mrefu sana na hii ndio kazi yako. Vipi, una pambano lolote ambalo unategemea kucheza kabla hujarudi tena Ujerumani?
Kwanza ukizungumzia ngumi za kike Tanzania, kama hujaanza kumzungumzia Lulu Kayage na Mwanne Haji, bado utakuwa hujazungumzia ngumi za kike, kwa sababu Mwanne Haji na Lulu Kayage ndo mabondia wa kike walioanza kuhamasisha ngumi, watu wakaanza kupenda ngumi za kike na kuziona ngumi za kike zinafaa. Kwa hiyo mimi ni bondia wa kike wa kwanza Tanzania ambaye ni lazima niwafungulie milango afu na wao wafuate. Nimeanza mimi kushinda knockout nje. Hakuna bondia yote wa kike ambaye ashawahi kushinda knockout nje, waliostaafu na waliopo. Nimeanza mimi, nimekaa toka 2015, amekuja ameenda Halima Vunjabei mwaka jana ndo kashinda KO. Sasa piga hesabu hapa katikati, maana walikuwa hawapigani, walikuwa wanapigana. Kwa hiyo na hii safari niliyoenda sasa nimefungua mlango, bado kuna wengine nao wataenda. Ila tu sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tubadilike, hasa hasa ndani ya mfumo wetu mzima wa boxing. Mtu anapopata nafasi ya kwenda, wewe unayemsimamia au wewe ulio nyuma yake, usitafute nafasi ya kutaka huyu awezi aende huyu. Hapana, sisi tunakosea na ndio maana hatuendi mbele. Wenzetu wako kwenye mstari, wazungu wako kwenye mstari sana. Mimi nimeanza kufuatiliwa toka 2016, lakini watu wengi walikuwa hawajui, walikuwa wanajua tu labda nimechukuliwa tu ghafla vup na kwenda. Ndio maana unakuta nimeacha mtihani mkubwa sana kwa mapromota, kwa mawakala, kwa wachezaji, kwa Watanzania kwa ujumla. Hawaelewi mimi nilifikaje na kwa nini nilienda. Kila mtu ukimuuliza hili swali hatakujibu. Ila mzungu akipenda kitu anakufuatilia mwenyewe. Mimi wale walikuwa wananifuatilia wenyewe, sikufuatiliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anataka kukuwekea kinyongo kwamba hivi iwe hivi. Hapana, Mungu akisema yes ni yes, ila tu tujitume, tuwe na nidhamu, tuwe waaminifu. Yaani tukijituma tukiwa waaminifu, tusichague kazi. Usiseme kwa sababu mimi ni bondia basi lazima nipigane tu. Hapana, mimi nilikuwa napigana ni bondia, lakini mimi wameniona kwenye genge langu la matunda ambapo napita nadharauliwa na watu, wewe utauza mapapai mpaka unakufa, wewe utauza maembe mpaka unakufa. Lakini lile lile genge toka 2016 Salum Chikeke alirusha BBC Kiswahili. Kwa hiyo pale ndo walipoanza kuniona mimi. Wakaanza kutafuta huyu mbona anauza matunda, huyu yuko wapi? Kuja kwenye michezo akanikuta mimi ni bondia mzuri ambaye anafanya vizuri lakini sipewi support.
Kaka, hapa Tanzania mimi nimeshinda South Africa. Nimeshinda KO mara ya kwanza, mara ya pili. Nimerudi hapa, picha yangu hata kwenye gazeti ukurasa wa mbele haikuwekwa. Imefichwa ndani tu, Lulu Kayage ameshinda knockout South Africa. Lakini hamna picha, nani anajua? Nimeshuka Ujerumani airport, nakuta picha yangu inatembea kwenye kioo. Sasa niambie, nchi kama Ujerumani wewe unakuta picha yako inatembea kwenye kioo, wewe unajisikiaje? Lakini kwenye nchi yako hata kwenye ukurasa tu wa mbele picha hawajawahi kukuweka mbele. Kwa hiyo sisi hapa tuna tabia ile ya kuto kumpa mtu nafasi hata kama anaweza. Kwa hiyo unakuta anakata.
Yani kutopeana support.
Ndio. Yaani hatupeani support hata kama mtu anaweza, mtu yupo tayari amdidimize ili mradi ashuke. Lakini wenzetu wanakuweka mbele. Halafu kingine unakuta mtoto wa kike hapa Tanzania kama hana haki ya kuzaa akishakuwa kwenye michezo. Yaani wanachukulia kama vile huna haki ya wewe kuitwa mama. Mimi kipindi nimetoka kwenye uzazi kweli nilipata changamoto kubwa sana. Walimu walikuwa wananisimamia boxing wote walinikataa. Wakati najiandaa kucheza mechi na Stumai Muki. Wakati Stumai Muki yupo kwenye moto, ana miaka 3 mwenzangu anacheza, mimi niko chini. Naandaliwa na ile mechi, nimesign tayari kucheza na Stumai Muki. Nilienda kwa kocha wa kwanza aliyenifundisha ngumi, akakataa. Nikaenda kwa kocha wa pili nilienda baada ya kutoka kwa wa kwanza, akanikataa. Nikaenda kwa kocha wa tatu, akanikataa. Ikabidi nimtafute mwanangu ambaye yeye anaamini kwamba mimi naweza kufanya vizuri. Amadi njoo. Ambapo baada ya hapo nililazimika kumtafuta Amadi, ambaye wakati nashuka Ujerumani nilikuta picha yangu na ya kwake wakati ananipigisha padi inatembea kwenye screen. Sijui umenielewa? Huyu ndo alinishika mimi mkono wakati mimi nimetoka kwenye uzazi. Walimu wote wananikataa, maana waliniona kwamba siwezi. Hapana, sasa wale kule kile kitu cha kutoka hapa kusimama hapa wao wanapenda. Ila sisi hatupeani support. Lakini unapofika kwenye mafanikio ya kusimama, mwalimu yule yule ambaye alikuwa hakutaki wewe, anakuona sasa wewe unafaa. Mtoto wa kike ana haki ya kuitwa mama, sio kwa sababu mwana michezo basi atengwe, adharauliwe. Hapana. Mwana michezo ana haki ya kuitwa mama. Tena mimi kama saizi naitwa mama, mimi nikiitwa mama kwanza ndo napambana zaidi. Ndio nakuwa vizuri. Kwani yule Mkenya yule mdada yule ana watoto wawili alikuja kucheza hapa, si ni mama yule na ana watoto. Lakini hapa kwetu kwa nini ndio.
Kiana Sereta.
Kwa nini msichana akishika mimba, akibeba mimba, akitaka kurudi kwenye michezo hapewi nafasi? Hata promoter, yani ukiomba mechi, uombe mechi ucheze bure. Lakini kukulipa hata ushazaa, kwani kuzaa nini? Kuzaa ni haki yangu. Na ni wajibu mimi kuitwa mama. Kwanza ukiitwa mama ni heshima, kwa sababu ukicheza tu ngumi bila kuitwa mama, mwisho wa siku unadharaulika. Kwa hiyo tuache ule ubaguzi ule. Mtu anavyoweza kufanya vizuri apewe support. Sasa leo mimi nimeonekana Ujerumani. Nani alikuwa anajua kwamba mimi naweza nikapata thamani kubwa kama vile Ujerumani? Kuna wasanii wangapi hapa wanaigiza? Wasanii wa Bongo Movie hapo wangapi? Si wengi. Kuna mabondia wangapi wana majina yao? Si wengi. Kwa nini waliniona mimi? Kuna kitu ambacho wao walikiona ambacho sisi hapa kwetu hatuwezi kuona. Kwa hiyo mtu akiwa na uwezo wa kwenda, tupeane support, tusikatishane tamaa, tusivunjane moyo. Halafu angalia kama huyu aliweza kuna Lulu wewe unaweza, hebu twende. Hapa unaona hapa? Hii jimu mimi ndio ilionitoa. Kwa hiyo leo mtu mwingine akisema kwa nini anafanya kule kuna anafanya? Hapana. Hawa akina Guta, Guta njoo. Sogea. Hawa ndo watu ambao mimi kipindi hicho walimu wananikataa, anaamka usiku anakuja kunitoa, atanikimbiza road work, watanipeleka huku, watafanya hivi. Ili mradi walikuwa wanataka nifanyeje? Nitoke sehemu nilipokuwa nirudi kwenye level yangu. Sababu mimi nikitaka kusimama nipigane tena kama nilivyokuwa Lulu Lulu, mimi naweza. Sababu mimi nina uwezo wa kupigana, napenda mazoezi, naamka muda wote na napigana. Mimi sijawahi kupigwa KO. Nimecheza mechi 17, lakini sijawahi kupigwa KO. Nimetoka kwenye uzazi nakutana na watu ambao wenzangu wako moto, lakini wote nimemaliza nao. Lakini nani alikuwa anaweza kufanya hivi? Pengine sijafanya hata mazoezi, lakini nasema mimi napigana kwa sababu ile moyo wa kupigana napenda uko ndani yangu. Lakini nani ananiendeleza? Hakuna. Sio kuniendeleza wewe unipe hela. Hapana. Kuniendeleza kwangu namaanisha kwamba kunisupport tu. Unajua unapopata support ya watu hata kama 10 wanakusupport, hata kama hawakupi hela, unakuwa na moyo. Sio kukatisha tamaa. Kwa hiyo tunawaomba makocha, mapromota waache ile tabia ya kuwakatisha tamaa watoto wa kike. Sisi tunaweza. Mimi nitakuwa mfano kwa wengine. Nilianza nikasimama, nimerudi tena. Hasa hii nimerudi tena kuleta kingine kikubwa ambapo baada ya miaka miwili huko mbele utakuja kushangaa jina langu lina hata rais hata yeye mwenyewe ataniita. Mimi sitaki nimwambie yeye aniite. Ila yeye mwenyewe atakuja kufika sehemu ataniita mwenyewe. Sio mtu mwingine hata mpiga na Ulaya analazimisha kurudi aende bungeni akaitwa. Mimi sitaki yaani yeye mwenyewe tu ataona mwenyewe hapa panafaa njoo kulingana na kile ambacho nitakifanya.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, ya huyu ndio bondia wa kike Lulu. Kama unavyosikia masikitiko yake na malalamiko yake anayoyazungumza hapa kuhusiana na harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, namna gani na jinsi wanavyopitia katika changamoto ili kufikia malengo. Bana, kusema kweli inasikitisha sana na inatia uchungu sana. Na yani kusema kweli, yani sijui niseme nini ya. Hali ni ngumu sana, inabidi tubadilike ili tuweze kufanya kazi nzuri zaidi. Nikiripoti kutoka hapa Kinondoni, Gym Donna Gym, au sio?
Donna Hananasif Gym Kinondoni.
Ya Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.